Shule ya msingi Mnazi Mmoja mwaka 1974.
William aliendelea
William aliendelea na masomo ya sekondari Kinondoni mwaka 1978
huko mwaka na kujiunga
na jeshi la kujenga taifa.
Karibuni sana wote ambao mnatusikiliza kutoka sehemu tofauti tofauti katika siku hii kubwa sana ya kumaliza msiba wa William John Malecela Lemutuz, mtu wa watu ambaye ameishi na watu vizuri, na siku ya leo kama familia of course, dunia nzima tunakusanyika hapa maeneo ya Mvumi, sehemu ambapo yeye alilala kwa ajili ya kumaliza msiba wa ndugu William John Malecela. Na mimi kama MC Pilipili ndiye ambaye nitakuwa MC katika shughuli yetu ya siku ya leo katika kuongoza katika moja na mbili. Sasa nataka nikupitisha katika ratiba ili uweze kujua kitu gani ambacho tunacho. Of course kama jinsi unavyoiona hapo vizuri, utaona kwamba kwenye ile ratiba ya kumaliza msiba wa William John Malecela, kwanza itakuwa ni kuweka msalaba. Of course hilo ndio litakuwa jambo la kwanza la kwenda kusimika msalaba pale makaburini. Of course hiyo ndio ratiba ya kwanza ambayo tunaanza nayo. Wachungaji pamoja na familia tutafika kule kwa ajili tu ya tukio hilo kubwa, na baada ya hapo basi tutarudi hapa kwa ajili ya kuanza ibada ya kumaliza msiba na salamu kutoka kwa wageni mbalimbali ambazo zote zitafanyikia hapa baada ya kurudi hapa. Alafu baadaye tutaisikiliza historia ya marehemu ambayo itasomwa na ndugu Samuel John Malecela. Alafu baada ya hapo tutaingia kwenye ratiba ya Iwiko. Hapa hapa nyumbani kutoka kwa ndugu Ndahani, na baada ya hapo napata chakula cha mchana, na baada ya chakula cha mchana vikundi mbalimbali vitaendelea kutumbuiza na vikundi mbalimbali tofauti tofauti vya ngoma, lakini pia tuna kwaya ya Uvuke ambayo pia na yenyewe iko hapa. Basi katika kufanya siku hii iwe ni siku ya kukumbuka katika namna ya kipekee. Alafu baada ya hapo tutakuwa tuna shukrani ambao mkuu wa ukoo sasa atatoa shukrani, na baada ya hapo vikundi mbalimbali pia vitaendelea. Itakuwa ni kwenye saa 7 hivi vikundi mbalimbali vitaendelea kutumbuiza. Na baada ya vikundi tofauti tofauti kuendelea kutumbuiza, basi tutajiweka vizuri kuweza kuendelea na kuweka mambo yaendelee kukaa sawa. Mimi niendelee kukushukuru sana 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 popote pale ambapo upo au popote pale ambapo umejiweka vizuri kuweza kushiriki pamoja na sisi. Ni upendo of course, na jinsi ambavyo Lemutuz aliishi na watu vizuri, aliishi na watu safi kweli kweli. Kwa mimi niendelee kuomba ya kwamba endelea kututazama na kuendelea, usitoke hapa hapa, subscribe alafu uweze kuendelea kuangalia juu ya maisha haya ya ndugu yetu William Samuel Malecela Lemutuz. Asante. Nyumba ya milele ya ndugu yetu William. Kwa kuanza tuanze na wimbo mmoja wa Bwana Usehemu Yangu. Bwana
Rafiki yangu wewe,
Ndio linakuumiza.
safari yangu tatembea na wewe.
Basi tuwe na mwelezaji kwa kifupi. Tangu tuachane katika mazishi ya ndugu yetu William, kumekuwa na maandalizi mbalimbali hadi kufikia sasa. Sasa mwenyeji wetu aweze kusema machache tangu tumetoka kwenye mazishi haya na tena tumerudi. Mungu ametusaidia kwa mengi. Basi katika kusema hayo atakuwa anatukaribisha tuendelee na uwekaji wa msalaba. Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza niwakaribishe nyote katika ibada yetu hii fupi ya uwekaji wa msalaba, lakini niwape pole kutokana na safari wote mlikotoka na hatimaye kuja kuungana nasi kama familia na ukoo wa Malecela kwa ajili ya kumaliza msiba huu wa ndugu yetu, kaka yetu William John Samuel Malecela.
Kwa maneno haya ya ukaribisho, mchungaji, tutakuomba kadiri utakavyoona inafaa utatuombea na kubariki msalaba kwa ajili ya nyumba ya mwenzetu. Wengine wanasema ya milele, wengine wanasema ni nyumba akiwa anasubiri ufufuo. Kwa hiyo chochote utakachoona kiko sawa, lakini utatusaidia baadaye kuondoa kitambaa hiki cheusi, ikiwa ni ishara ya kwamba sasa msalaba wetu rasmi tumeusimika, kwa sababu misalaba ya Katari angalau walikuwa wanaweza kuijengea hapo hapo, ya Virovi wa kuzenjela kwanza. Kwa hiyo tutaomba utakata kwa kutumia mkasi ukishirikiana na baba wa marehemu mzee wetu, ili tuweze rasmi sasa kuupanda msalaba kama ishara kwamba akiwa anasubiri ufufuo wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu sana mchungaji.
Asante.
Karibuni sana nyote.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kwa kifupi kwa ajili ya ujumbe wa neno la msalaba. Bwana akae nanyi. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa vile tumekutana mahali hapa kuweka kumbukumbu kubwa ya ubatizo wetu na ishara yetu ya kudumu. Ututangulie kwa jina lako Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Katika ujumbe wa msalaba kama tunavyofahamu ni ule unaotoka katika kitabu cha waraka wa kwanza kwa Wakorinto ile sura ya kwanza. Waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ile ya kwanza na mstari wa 18. Maana neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaoamini ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba kwa asili una siri nyingi. Bwana asifiwe. Siri ya msalaba ni kubwa. Yesu alielezea pale msalabani, akiwa msalabani, Baba wasamehe wote kwa sababu hawajui wanalolifanya. Lakini ndani yake ndipo tuliona kwamba kwa kuvumilia kule Yesu msalabani, kumbe alikuwa anatusamehe sisi wenye dhambi. Kwa hiyo msalaba una siri nyingi. Moja ni msamaha, lingine ni upendo. Upendo wa Kristo mpaka pale msalabani ni siri ya msalaba. Bila msalaba asingetamka Baba wasamehe, au kutamka kwamba alitupenda upeo, ni maneno makubwa, au kutamka ya kwamba ni akiwa msalabani, mama tazama mama yako, tazama mwanao, yote haya ni maneno ya msalaba. Tazama imekwisha, mambo ya dhambi yote alisemea pale msalabani. Kwa hiyo msalaba ni kumbukumbu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Umebeba siri nyingi sana za ukombozi wetu. Msalaba huu ambao leo unakuwa ishara. Basi tunaposema kwamba tupande msalaba, tunataka kusikiliza kwamba Mungu anasema nini katika siri za msalaba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwa ujumbe huu, basi naweza nikaendelea kwenye kazi hii.